Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutoka pale nchini Marekani ambapo ndege ya abiria ya American Airlines yenye flight number F5342 imegongana angani na helikopta ya kijeshi aina ya Sikorsky H-60 Black Hawk yenye karibu na uwanja wa ndege wa Ronald Reagan Washington National DCA na kusababisha vifo vya watu kadhaa. Taarifa ya mamlaka ya usafiri wa anga ya Marekani ya FAA imethibitisha kuwa ajali hiyo ilitokea wakati ndege ya abiria ikiwa katika mchakato wa kutua kwenye njia ya kutua namba 33 ya uwanja huo, ambapo helikopta ya kijeshi ilikuwa katika mazoezi yake ya kawaida kabisa ambayo inakuwa inafanya, lakini ndipo ambapo ajali hiyo iliweza kutokea. Mpaka sasa miili ya watu 18 imepatikana na huku juhudi za uokoaji zikiendelea. Kulingana na ripoti ya awali ya ndege hiyo ya abiria ilikuwa na abiria wapatao 60 pamoja na wahudumu wanne, huku helikopta ya jeshi ikiwa na wanajeshi watatu waliokuwa kwenye mafunzo ya kuruka angani. Tukio hilo limezua taharuki kubwa, huku maafisa wa serikali wakitoa pole kwa familia na wanaoathiriwa. Rais wa Marekani Donald Trump kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram aliweza kuandika kwamba ajali hiyo inapaswa kuzuilika na kwamba anatafuta uchunguzi wa tukio hilo kwa karibu. Na wakati huo huo mamlaka husika ikiwemo FAA na bodi ya kitaifa ya usalama wa usafiri NTSB wameanza uchunguzi rasmi ili kubaini chanzo halisi cha ajali hiyo ambacho kimepelekea mpaka ajali hiyo iweze kutokea, kwamba shida ni nini mpaka zikaweza kugongana ndege ya kijeshi lakini pia na ndege ya abiria. Huku uwanja wa ndege wa National Ronald Reagan umefungwa kwa muda, huku ndege zote zikielekezwa kwenye viwanja vingine vya karibu na operation za uokoaji zikiendelea kwa ushirikiano na vikosi mbalimbali vya ulinzi na huduma za dharura. Hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea hapa nchini Marekani ambapo ndege na helikopta vimegongana. Ni aghalabu kusikia hivyo, lakini imeweza kutokea pale nchini Marekani, ndege ya abiria pamoja na helikopta ya kijeshi vimeweza kupata ajali. Ndege ya abiria ilikuwa inabeba abiria iweze kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, lakini pia helikopta ya kijeshi ilikuwa ikifanya mazoezi yake kila siku ambayo imekuwa ikifanya kwa maana ya kuhakikisha kwamba mapilot wanajifunza, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwanoa namna gani kuweza kukabiliana katika uwanja wa kivita, lakini pia kuangalia namna gani ambapo wanaweza kukumbana pale ambapo yanatokea majanga mbalimbali. Kama wanajeshi basi wanaendelea kujifua kila siku kuhakikisha kwamba ulinzi na amani basi vinaendelea kutawala, lakini pia wanaendelea kuimarisha ulinzi katika taifa la Marekani. Hicho ndicho ambacho kimejiri pale nchini Marekani kufuatia ajali hiyo ya ndege. Weka maoni yako hapo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.